Ya mama yetu Mama Kipa, lakini pia kwa kijana wetu mpendwa Alpha pamoja na Queenlizy. Sasa tunaelekea kuanza rasmi. Mimi naitwa MC Pilipili toka Swaswa, Dodoma. Sasa nataka sasa hivi tuweze kuwakaribisha ndani familia na ndugu wote wa bwana harusi. Vigelegele, vigelegele. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Walikuwa karibuni sana kila mmoja ambaye yuko hapa LAPF siku ya leo ni wa thamani sana, si tu kwa Mama Kipa lakini pia hata kwa Mungu. Tayari tunataka tuweze kukaribisha ndani maharusi wetu, lakini kabla ya wao wanatangulia mbele winners. Makofi, makofi, makofi. Hello. Yaani katoto ukikaona tunajua kanasoma English medium. As you can see.
Maumivu ya kudharauliwa, umasikini, kila siku inajipa moyo, ipo siku yangu tu, ipo siku yangu tu.
Herself. Huyo ndio vigelegele, vigelegele, vigelegele. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Wageni waalikwa, lakini hapa pembeni yangu nipo na a very lucky boy, very handsome. Mambo vipi?
Salama salama.
Unajisikiaje siku ya leo? Na it's your big day.
Namshukuru Mungu amenipa afya tele, nashukuru wageni waalikwa na nina furaha sana.
Kweli eh? Kitu gani kimoja ambacho watu wengi hawajui kuhusiana na Queenlizy mkeo?
Nimepata mwanamke ambaye ni mzuri kupita wote.
Anasema mke wake ni mzuri kupita wote duniani. Maana sio unaulizwa kwa sababu gani umeoa, tujaze ulimwengu jamani. Wewe peke yako unaona hiyo shughuli? Alpha, Alpha. Alpha. Kizito. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. That's the Alpha.
Hawakijui kuhusiana na Alpha lakini kizuri na unakipenda.
Kwa kweli nadhani hawajui kwamba Alpha anajua kupenda sana.
Oh, makofi na vigelegele jamani. Maana unajua lazima upate mume ambaye anaweza kupenda. Sio unauliza sifa gani kubwa ya mume wako, ana six pack za nini jamani? Au anataka kwenda kuwa bouncer kule nani? Club 7. Lakini sasa huyu anajua, anasema anajua kupenda, lakini anasema Alpha anajua kupenda, lakini Alpha anasema amepata msichana mrembo kuliko wote. Lakini wageni waalikwa, Mungu ndiye ambaye anaweza akasababisha ukakutana na mwenzi wako. Na leo kwa maharusi wetu Ebeneza amefanya vizuri sana. Studio nitafuta wimbo Ebeneza. Niombe wazazi wa pande zote mbili, wageni waalikwa, njoni kwa pamoja tuje tucheze, tumshukuru Mungu kwa sababu Bwana amefanya.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Njoni mbele, njoni mbele, njoo unafunga kitambaa tucheze.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Makofi, makofi, makofi. That's very nice. Hey. Asante sana. Thank you. Bana, wageni waalikwa, makofi na vigelegele jamani. Alpha mbaya. Wageni waalikwa. Hey. Ah. Hey. Wanakamati. Wanakamati, nilikuwa naomba ambao walikuwa hawajai kwenye vikao wasogee hivi. Ngoja, studio ngoja, kwa sababu Mbeya hauna jinsia. Wageni waalikwa 15 milioni wageni waalikwa. Hata unauliza ni jambo gani kubwa wamefanya. Wewe mwenyewe na biashara yako mwaka mzima upata milioni 5. Sasa unaona bibi harusi ungekataa kataa, ulikuwa unkataa elfu, unakataa bilioni 15. Dada, kama uko single, mtu akakwambia anataka kukuoa, umkatai yeye, unakataa hela.
Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana rafiki yangu kwa hatua hii kubwa aliyofikia katika maisha na kutakia kila la heri, Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini nimefurahi pia kumwona mwanafunzi wangu ndo mke wako, nimemfundisha huyu. Nashukuru sana.
Naomba nisikie tena vigelegele na makofi mengi sana. Asante. Unajua ukiona familia ya bi harusi wanafurahi hivi, ujue wamemaliziwa mahali yote, hawadai chochote. Shule tu mtoto aliyoenda. Unajua anatamka shule wageni waalikwa. Martin Luther. Seriously. Marian Girls. Huh? Yaani anataja shule mpaka yaani hata unafumba macho unaona. Maana sio shule nyingine, ukitajua tu shule. Unaanza kukumbuka uji wa mchele. Mabumunda. Eh? Wakati mwingine mtoto Marian Girls. Yaani huko wa mwisho ana wani. Sasa wa kwanza sio ana nini? Believe it or not. Wasichana wanapoenda mbele za Bwana kuomba, yaani huwa wanaomba according to miaka walionayo. Kuomba mume, wakati waalikwa. Kuombea mume. Yaani acha kabisa. Sasa wale wasichana ambao wana miaka kuanzia miaka 15 mpaka miaka 19 hapa 20. Unajua wanaendaga mbele za Bwana na masharti kabisa. Yaani wanaenda masharti hapo kwa Kiingereza. Oh Bwana wa majeshi, oh my God. Ninaomba nipate mume mwenye six pack Bwana. Niletee mwenye Range Rover. Baba, ninakataa mume mwenye vitsi. Niletee manager Bwana. Niletee Mungu wale wabunge na waheshimiwa. Najua wana namba zangu, Roho Mtakatifu 0754 peleka. Mwenye nyumba tatu Mama Kusiganika, decoration safi. Mama, Mungu anazidi kuinua. Safi Mama Kusiganika. Jamani, kwa afya njema ya maharusi. Zunguka, zunguka. Tishu, shika tishu. Kama hamna kitambaa wala tishu, naomba vua wigi. Anaomba studio wimbo kitambaa cheupe, hapo naomba studio na wageni waalikwa wote wanatoka pande zote mbili. Njoni mbele tucheze rumba special ya kitambaa cheupe na Mama Kipa kwa ajili ya furaha kubwa. Njoni mbele, njoo unapunga kitambaa. Njoo unapunga kitambaa. Njoo unapunga. Njoo unapunga kitambaa. Wote mbele mbele. Wote mbele. Oyo, oyo, oyo. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Piga kelele. Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Maradhi yanayonisibu, hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi, uje ni mapenzi naumia. Napenda nipate yangu nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah mama, moyoni naumia. Katika kuja kwako wewe wangu mpenzi, ni kama mganga utayenitibu. Katika maradhi yanayonisibu, hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi, uje ni mapenzi naumia. Napenda nipate langu nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah mama, moyoni naumia. Niwe nawe mpenzi wangu usiku, nataka nikuone mpenzi wangu mchana usiku, lakini tatizo sikuoni, lakini tatizo huonekani. Nataka niwe nawe mpenzi wangu usiku, nataka nikuone mpenzi wangu mchana usiku, lakini tatizo sikuoni, lakini tatizo huonekani, huonekani, sikuoni, napiga simu upokei, ukipokea akikuongea, akiongea ananikaribia, oh mama ye, anapendwa kubembelezwa, na maneno matamu kueleza yeye. Nataka niwe nawe mpenzi wangu usiku, nataka nikuone mchana usiku, lakini tatizo sikuoni, lakini tatizo huonekani, huonekani.
For example, zawadi yako wewe labda imekuwa sio ya mfukoni, I mean ya box. Labda kwa mfano wewe zawadi yako wageni waalikwa ni labda zawadi yako ni kama hii, sawa eh? Na umeamua kwamba kutokana na labda mbali ambapo umetoka na bwana harusi, umeamua kwa dhati kwamba uweze kutoa zawadi. Wageni waliko, zawadi zote za fanana hizi tunaweka humu, sababu tunaangalia mmetoka wapi na bwana harusi. Unaelewa sio Kina Mama Simba Kalia, kina Mwalimu Kizo wageni alikwa, tuko naye. Ni mtu ambaye tumetoka naye mbali sana. Eh? Yaani tumetoka naye mbali mno. Kina Mama Mtingele. Mama Mtingele anakuja kazini na kikapu. Na gari yake ya Nissan ile ile. Mheshimiwa Mama Mtingele, zote hizo tuko naye. Tumetoka naye mbali mno. Kwa hiyo yani hata siwezi kunanilie, yani kukumbuka yani mbali hata nilipotoka naye wala harusi wageni alikwa. Kwa hiyo ni mbali mno. Sasa nafikiri hapa sasa hapa basi hapa wamama wanaodaiwa rejesho Lois na Wauma hapa wanatamani niwape wao. Unajua binadamu ni mbinafsi sana. Yaani nataka nikupe wewe mwenyewe bado ndio haiko stable nenda hapa hiyo. Tuwatie moyo vijana. Kwa hiyo wenye zawadi zote za aina hii mnakuja hapa. Toa mkono kwa mama, unatoa mkono kwa Alpha mzee wa Chabo. Na swimming. Wageni waalikwa. Na mama Kulu siku hiyo aliyokupa wazo la kwenda swimming ulijipatia mume. Ukifika hapa una smile unaonekana kwenye video unaenda. Hata mimi kwa sababu nilikuwa natolea mfano naomba nichukue hela zangu kwa sababu hii yani ni for example. Hamkunielewa vizuri. Yaani kwa mfano. Na nafikiri tunajua kwamba hesabu ya mfano waga haisahihishwi kwa wale walimu wenzangu. Sasa nyinyi hesabu zenu ndio mlete hapa. Sawa? Hesabu za mfano hazisahihishwi. Haziaminiki. Wewe sasa hivi. Maana uongozi wa sasa hivi bwana. Sasa nyinyi ndio mje hapa kama ambavyo tumeonyesha hapa mfano.
Kabila